Lakini mwanadamu yoyote, mahma ala qadruhu wa sama amruhu wa sharufa makanu, mwanadamu vyovyote vile atakavyokuwa, utukufu wake wowote ule atakaokuwa nao na cheo chake chochote atakachokuwa nacho, maarifa na elimu yake yoyote atakayokuwa nayo, isma hiyo hana, ni lazima ataingia katika makosa na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Na kama utasikia kwamba kuna mtu anadai kwamba yeye hakosei, au watu wanadai kwamba huyo hakosi, basi ujue watu hao wako katika makosa na mtu huyo yuko katika makosa, na kufikiria hivyo peke yake ni kosa hilo. Kwa hiyo mwanadamu kwa maumbile yake ameumbwa katika hali ya kukosea kosea. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kumpatiliza mwanadamu katika kila analolikosea, akamfungulia mlango wa msamaha kwamba wewe utakapokosea kisha ukaomba msamaha, basi mimi nitakusamehe. Mwenye kibri na jeuri ni yule ambaye anajiona kwamba hakosei, kwa hiyo huyu hataomba msamaha, au yule ambaye anakosea na anajua kwamba haya ni makosa na hayuko tayari kuomba msamaha, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mlango huo ameufungua. Umri unakwenda, siku zinakatika. Mtoto aliyezaliwa mwaka jana sasa kashafikisha mwaka. Wewe uliozaliwa miaka 10 iliyopita au miaka 15 iliyopita sivyo ulivyokuwa. Waliozaliwa miaka ya 90, miaka ya 80, miaka ya 70, miaka ya 60, miaka ya 50, wanaliona hilo na wanalihisi katika miili yao, mabadiliko ya miili yao, kwamba wao wanatoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine ya kiumri. Na kila unavyosogea mbele katika umri ndivyo unavyoelekea kwenye kabri yako, na ndivyo unavyoelekea kwenye kizimba cha hisabu. Kwa sababu wakati wote ukiondoka hapa ulimwenguni utakutana na Mola wako, na Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake kuna hisabu. Utaingizwa katika kizimba chako cha hisabu, uulizwe moja baada ya jingine katika yale uliyoyafanya, na utahesabiwa kwa makosa yako yote uliyoyatenda. Kwa hiyo yale ambayo uliyakosea kisha ukapata fursa ukagundua kwamba hili ni kosa, ukamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, katika fadhila zake Allah atayabadilisha yale maovu uliyofanya kuwa ni mema. Lakini ole wako, wailul lak thumma wailul lak, ole wako uwe fursa hiyo ya kuomba msamaha uliipata hapa duniani na hukuomba msamaha kiukweli kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukafa na mizigo ya madhambi